Habari yako mwana SNS, it's another day, it's another time. Tunaingia tena darasani. Nikizungumza neno darasani manake niko na mwalimu mzuri sana. Na mapokeo mliompatia ni mazuri mno mno kupitiliza. Kwa hiyo watu wameomba kwenye comments kwamba huyu mtu tumrudishe tena, tuingie tena darasani, hawezi kutufundisha zaidi na zaidi. Si mwingine anaitwa Pastor Deo Sukambi, mwandishi wa vitabu, mchambuzi wa mahusiano, mwanasaikolojia na mambo mengine kadha wa kadha anayoyafanya huko, na mwanzilishi wa Family Gathering kama sikosea alisema siku ile. Kwa hiyo tuko naye tena hapa, tutajifunza mambo mengi. Mimi nimeyasoma kwenye ukurasa wake, mengine nimeyasoma kwenye vitabu vyake. Nilikuambia last time kwamba walimu wa mahusiano wako wengi sana, lakini nategemea wewe unachagua kusikiliza sauti ya nani akuongoze kwenye maisha yako. Na nikakwambia kwamba tambua kwamba taarifa ndio kitu ambacho kinatofautisha mtu. Ukiona anafanya vizuri zaidi, ina maana amepata taarifa ya tofauti kuliko wewe. Kwa hiyo tuko hapa kuendelea kuelimishana kuhusu tofauti hizi za kijinsia kati ya mwanamke na mwanaume, lakini tutazungumzia pia, nitamuuliza maswali magumu kidogo Pastor Deo ili aweze kutupa suluhu, especially sisi wanawake. Kwa hiyo Pastor Deo, jiandae sana, today is today. Watu wamekutaka, basi inabidi tufanye kweli ili twende deeper. Hii inabidi twende deeper.
Yeah. Hayo maswali magumu sana.
Kwa hiyo mwana SNS, jiandae sana kupata vitu adimu siku ya leo na mambo yatakuwa vizuri. Karibu sana Pastor Deogratias.
Asante Irene.
Haya, nafikiri unaweza unataka kuwasalimia watu kidogo.
Well, mi niwashukuru. Niwashukuru kwa kutamani niweze kurudi tena. Ni jambo zuri unapogundua kwamba ulizungumza na watu na wakathamini kile ambacho ulisema nao.
Yes.
Kwa hiyo niwashukuru sana wana SNS kwa kutamani nirudi tena na nimerudi tena, na nina imani kwamba nitazidi kufanyika sababu ya ninyi kuishi maisha ya furaha na ya amani.
Yes.
Na Irene ameniambia ameandaa maswali magumu sana leo, so kutakuwa kwa moto sana.
Alright. Mwana SNS, kipindi ni Fix You na with Kamrin, na jina langu mimi naitwa Irene Kamugisha. Pastor, nimesoma kwenye kitabu chako kuna mwanamke mmoja alikuwa wanaishi kwenye ndoa vizuri na mume wake, na umeandika kwamba mwanamke huyu ikafika kipindi mtoto anapaswa kwenda shule. Kwa hiyo akamwambia mume wake habari ya ada na maandalizi yote ya shule aweze kugharamikia ili mtoto ajiandae kurudi wapi?
Shule.
Shule. Sasa kilichotokea, yule bwana akachelea. Akachelea kutimiliza majukumu yake hayo, lakini before alikuwa anatimiza vizuri.
Yeah.
Mwanamke kuona vile akamsaidia.
Mm-hmm.
Akalipa ada, akampeleka mtoto shule.
Mm-hmm.
Ambacho sijaelewa ni kwa nini yule mwanaume alisusa. Yaani alimwachia hilo jukumu. Kila akiulizwa anasema, lipa bwana, wewe si una uwezo. Hapo kidogo kwa sababu mimi nimemsaidia.
Yeah. Na hapo wanawake wengi wanaingia kwenye matatizo bila kujua. Unajua mwanamke alitengenezwa kuwa msaidizi wa mwanaume, lakini kwa kawaida wanaume huwa hawapendi kusaidiwa. That's very important to know. Sisi nimeandika kwenye kitabu changu cha Usijua Kuhusu Wanaume dhana ya usaidizi, na nikasema kwamba wanaume tuna enjoy kufanya majukumu ambayo yanatuhusu sisi wenyewe.
Yes.
Yani kama umenipa jukumu la kufanya, ninatamani nilifanye lile jukumu nilimalize, kwa sababu kufanya jukumu ambalo ninapaswa kulifanya na kulikamilisha inanisaidia kwenye kujiona mimi kidume. Yani naona like yes, nimeaccomplish kitu fulani kikubwa sana. Kwa mwanaume unapofanya jukumu ambalo yeye aliamini la kwake pasipo ridhaa yake au pasipo wewe kumuomba ruhusa kufanya, kwake yeye anaona umemdharau au umeingilia mamlaka yake.
Okay.
Oh.
Yes. Kwa wanaume sisi huwa hatusaidianaji. Kwa mfano unaweza katika context ya kawaida, katika muktadha wa kawaida, ukuta kundi la wanaume, unaweza kukuta mwanaume mmoja yuko busy anafanya majukumu, wengine wote huyu anachat na simu, huyu anacheza game, huyu anafanyaje, na we don't care. Lakini kwenye kundi la wanawake huwezi kukutana na hiyo scenario. Mara nyingi sana ukiona mwanamke mmoja anafanya activity, wengine wote wana join. Jamani, huyu kashika kitunguu, huyu kashika nyanya, huyu kafanyaje, huyu kafanyaje na nini, mna enjoy kusaidiana. Sisi we don't enjoy swala la kusaidiana. Ni kwamba fanya jukumu lako. Kama umeshindwa utasema. Yes.
Kwa hiyo kanuni ni kuomba, kumuomba.
Yeah, ni aidha umsubiri akwambie au umuombe kumsaidia, kwa sababu kwa usipomuomba manake umeingilia mamlaka, sio umeingilia jukumu. Yaani hapa tunazungumzia swala la jukumu na mamlaka. Kwa wanawake anaposaidia huwa anahisi amechukua jukumu la mwanaume, lakini kwa mwanaume unapofanya pasipo ridhaa yake ni kwamba umeingilia mamlaka ya mwanaume. Kwa sababu kama mimi ndio ninataka Irene unisaidie, mimi ndio najua kwamba eneo gani nahitaji unisaidie, right?
Yes.
Yes, I'm supposed to tell you kwamba mke wangu nimefeli hapa na hapa, please nisaidie. Sasa kama sijakwambia, nani alikutuma unisaidie? Okay? Na pengine okay, hapa ndo lazima tuheshimu sasa tofauti ya mwanamke na mwanaume.
Mimi si nimeona tu.
Kwa wanaume sisi hatujiongezagi. Nikupe tu mfano wa kawaida. Mke anafanya kazi, mume anafanya kazi, wote wanarudi nyumbani wamechoka. Mume anafika nyumbani, anachukua remote, anawasha TV, anaendelea kuangalia, anachukua simu, anaanza kuchati. Mke anaingia jikoni, apike, aandae chakula, aandae watoto kwa ajili ya kulala, sijui ajue au sijui nini kimetokea na nini. Na mwanaume kanyosha miguu, hajigusi.
Yeah. Na inakeraga.
Na wanawake huwa wanakerekaga sana, lakini kwa wanaume that's our word.
Ndio.
Kama majukumu yamekushinda, tell me. Lakini ukitegemea nijiongeze, sitajiongeza, na sitegemei wewe ujiongeze kwenye majukumu yangu.
Naomba.
Kama nimeshindwa nitakwambia nimeshindwa. Kama sijakwambia, stay out of my business.
Nisifanye. Oh, kwa hiyo wanawake mmesikia, usifanye kama hujaombwa. We chuna. Sasa lakini huyu mtoto angekaa nyumbani mpaka siku ngapi?
Yeye anajua, mume wako anajua huyu mtoto atakaa nyumbani kwa siku ngapi. Sasa tatizo ni kwamba wanawake huwa mnafanya maamuzi kwa hisia, na ndio kinachowaponza. Ni kwamba yule mtoto, swali, baba anajua kwamba anapaswa kumlipia ada? Anajua.
Anajua, ndio.
Amekuwa akilipa ada?
Ndio.
Ndio. Sasa hivi ameshindwa. Unajua kwa nini?
Hapana.
Hapana. Amekwambia umsaidie? Hapana. Unajua mpango wake? Hapana. Kwa nini uliingilia kufanya? Kwa matokeo yake tumekuwa na wanawake wengi sasa hivi ambao okay, sasa huo upendo ulitakiwa kujua kwamba uko chini ya mamlaka na hupaswi kufanya.
Upendo.
Labda nikupe mfano mwepesi tu ambao utakuelewa. Kwa mfano, umeajiriwa kwenye shirika Irene, Umeajiriwa kwenye shirika, we ni msaidizi wa mkurugenzi, alafu ghafla tu ukaanza kufanya majukumu ya huyo mkurugenzi pasipo ridhaa ya mkurugenzi. Yani you are just busy, unafanya hiki, unafanya hiki, unafanya hiki, hakuna ripoti, hakuna feedback, hakuna chochote, you are just doing. Is that right?
No.
Wanawake kufanya majukumu ya wanaume katika jina la kusaidia pasipo kupata ridhaa ya wanaume, kimsingi ni dalili ya kwamba wanawake wameamua kusimama kinyume na mamlaka ya wanaume.
Naona unarudia majukumu na mamlaka, majukumu na mamlaka.
Na mamlaka ya
Labda tudadavulie hizi concept mbili hizi. Yaani mamlaka kwa mwanaume ni nini na yani tunatafsiri vipi sisi kwa tofauti mwanaume na mwanamke?
Very good. Mwanaume anapooa anajua majukumu yake, na anapooa huwa anaielewa kwamba ile ni mamlaka yake, yani kwamba yeye ndio kichwa, hii ni mamlaka yake, ndani ya mamlaka kuna majukumu yake. Mwanaume anapooa anajua hilo, na kama mwanaume hajui hilo, huyo hakupaswa kuoa. It's very important to know.
We.
Hakupaswa kuoa. Kuna mtu mmoja, kuna wakati mwingine watu wakinisikiaga wananiambia, unawazungumzia wanaume hawa hawa ambao tunao. Yesu anasema mimi nazungumzia wanaume, hao wengine sio wanaume. Mimi nawazungumzia wanaume, hao wengine wanaowasumbua huko au sio wanaume, au tuwatafutie jina lingine, lakini mimi nazungumzia wanaume. Kwa kimsingi kuna swala la mamlaka, na ndani ya mamlaka kuna majukumu. Sasa muhimu kujua ni kwamba mwanaume anapokuoa, kila kitu kinachohusiana na familia ni jukumu lake. Kila kitu, including kufua, kupika na Kila kitu ni jukumu lake.
Kila kitu.
Wewe ni msaidizi.
Aha, okay.
Na lazima uheshimu hilo kwamba wewe ni msaidizi.
Nimsaidie
Sasa kama ni msaidizi, lazima uelewe ni maeneo gani ambayo umepewa mamlaka ya kusaidia
na huyu mwanaume.
na huyo mwanaume.
Okay.
Kama hajawahi kukupatia hiyo mamlaka ya kwamba eneo fulani fanya kwa maamuzi yako bila kumconsult yeye, usifanye. Hata kama una milioni 100 kwenye account, just be calm, endelea kumsifu, tumwambie mwamba na kuaminia, najua you can do it. Mtoto anatakiwa kwenda shule, you can do it. Wewe ni jembe, yani wewe yani mwalimu ananipigia simu ambia mtoto anachelewa shule, we keep on pushing him kufanya majukumu yake.
Okay.
Akifeli atakwambia mke wangu, kuna chochote unaweza kufanya usaidie hili jukumu? Yes I can. Fine, naomba unisaidie.
Fanya.
Ugomvi umeisha. Amekuruhusu ufanye.
Uingilie mamlaka ya
Wanawake wengi wamejiongeza kufanya majukumu, alafu huwa ina backfire.
alafu hatuelewi.
Alafu unashangaa umefanya mambo mengi, jamaa hata hakushukuru, hakusifu, hakupongezi. Yaani uko busy na majukumu yake, alafu jamaa hata hashtuki. Yaani kwanza anakuona unajitesa bure. I didn't send you to do it. Mimi sikukwambia ufanye. Why do you do that?
Okay.
Kama nimeshindwa nitakwambia.
Nitakwambia.
Kama sijakwambia, leave me alone.
Haya, nashukuru sana kwa jibu hilo. Naamini wanawake wengi tutasaidika jamani, tuache viherehere.
Yeah. Yeah, wacha vile lakini pia tu sio kuacha kielele, lazima wajue kwamba kuna madhara makubwa sana mtoto anaposhuhudia mama anafanya majukumu ambayo baba alipaswa kuyafanya. Ni kweli tunachukulia haya mambo kimasiara, lakini kuna athari kubwa sana zinajitokeza kwa watoto. Mtoto wa kiume yeyote ambaye anamuona mama anafanya majukumu ya nyumbani, mtoto wa kiume anayemuona mama anafanya majukumu ya nyumbani, huyo mtoto kuwa malio huko ukubwani ni rahisi sana.
Sio rahisi. Ni rahisi.
Yes, kwa sababu amekuwa akimuona mama ndio anafanyaga. Kwa hiyo na yeye kuingia kwenye mahusiano na mwanamke akitarajia kwa huyu mwanamke atafanya haya majukumu, it's very simple. Haoni shida. Kwa nini? Kwa sababu ameona mama yake ndio anafanya.
Yale maji, okay.
Yeah. Lakini pia mtoto wa kike ambaye ameshuhudia mama akifanya, kuingia kwenye mahusiano na Mario, it's very simple. Kwa nini? Kwa sababu ameona mama yake akifanya.
Ana push.
Kwa nini sasa hivi tumekuwa na generation ya wanaume ambao hawataki kufanya majukumu yao na wanawake ambao wanabeba majukumu makubwa sana? Walitoa wapi hiyo tabia? Kwa wazazi wao, kwa sababu walimuona mama anafanya majukumu.
Kwa wazazi.
Huu ni ushauri kwa wanaume ambao wananisikiliza na wanawake. Shughuli zile za nyumbani zile za nyumbani zile, baba fanya. Kama mama yuko vizuri kiuchumi, tunzeni hizo hela kwa ajili ya investment zingine za mbali na hapo. Ila kwa habari ya chakula, mavazi, si shopping, si ada, si nini, mwanaume komaa kwa faida ya hao watoto.
Okay.
Zile hela za mke zikajenge miradi mingine.
Okay.
Lakini activities za nyumbani, no, a man should do it. Na kama mwanaume hana hela, mwanamke afanye juu chini, ahakikishe anawaaminisha watoto kwamba baba ndio anafanya by any cost. Kwa sababu ikiwa tofauti na hivyo, tuna destroy the next generation.
Okay. Yeah. Ha, nimeelewa sana.
Umeelewa?
Haya pasta, inaaminika kwamba mwanaume ni rahisi sana kumridhisha kimapenzi. Lakini inakuja inakuwa tofauti kidogo, kwa sababu kama mwanaume ni rahisi kumridhisha kimapenzi kuliko mwanamke, kwa nini namba ya wanaume kutoka nje ya ndoa inaongezeka?
Yeah. Yeah. Oh.
Hii dhana ya kuridhishana imekaaje? Swali la kikubwa kidogo.
Umekisoma kitabu vizuri sana mpaka umefika kwenye hiyo chapter, dhana ya kuridhishana. Wonderful. Nimeandika kwenye kitabu vizuri sana, nimeiscribe vizuri sana, lakini jamii imechanganya baina ya swala la mwanaume ku-ejaculate na mwanaume kuridhika.
Yeah.
Inajaribu kuaminisha watu kwamba mwanaume aki-ejaculate maana yake ameridhika, kitu ambacho sio kweli. Unakumbuka kwenye chapter ambayo niliandika kwamba sisi wanaume tunathamini sana mioyo kuliko miili, na wanawake wanathamini miili kuliko mioyo.
Yes. Kuliko mioyo.
Ya tulizungumza kwenye session iliyopita.
Yes. Yes.
Actually sisi wanaume swala la sisi kuridhika kimapenzi kwa maana ya tendo la ndoa huwa inatokea moyoni, sio mwilini. Kwa mwanamke kuridhika huwa kunatokea mwilini.
Sio moyoni. Ndio maana kwa wanawake huwa ile misisimko ni mingi sana, na huwa wanawake wana enjoy throughout.
Yeah.
Yani huwa wao mchakato tangu unaanza mpaka unaisha wana namna nyingi sana ya kufurahia kile kitendo. Sisi wanaume kuridhika kwetu na ile total climax inatokea huku moyoni.
Moyoni.
Na huku moyoni, ili mwanaume aridhike lazima kwanza amridhishe mwanamke.
Ah.
Yeah. Kwa sababu anapokuridhisha inamfanya ajisikie ameaccomplish something big. He is a real man. Yeye ni kidume. Kwa hiyo haiwezekani tukazungumzia swala la wanawake kutokuridhika alafu tukazungumzia wanaume kuridhika. Haiwezekani, kwa sababu hakuna mwanaume anaridhika kama hajamridhisha mwanamke.
Okay.
Kwa sababu swala la mwanamume kuridhika linaenda sambamba na wanawake kuridhika. Kwa hiyo the more wanawake ambavyo wanazidi kutokuridhika ndivyo wanaume wanashindwa kuridhika. Ndio maana sasa hivi kadiri unaona wimbi kubwa la wanawake kutokuridhika ndio linatengeneza wimbi kubwa la wanaume kuchepuka, kwa sababu mwanaume asipokuridhisha ataanza kuwa skeptical, ataanza kujiuliza tatizo ni mimi au ni yeye. Kwa hiyo ataanza kutoka kwa mwanamke mmoja kwenda mwingine, kwenda mmoja kwenda mwingine, na matokeo yake unajikuta ana msururu wa wanawake wengi sana.
Yeah.
Anatafuta nini? Anatafuta namna fulani ya kuprove doubt zake kwamba what is wrong with this?
Sasa mwanaume anajuaje kama ameridhika? Anajuaje kama huyu mwanamke ameridhika?
Yeah, huwa wanajua.
Anajuaje?
Wanajua.
Anajuaje?
Wanajua. Unajua kiukweli ni kwamba kwenye tendo la ndoa tuna kitu tunaita kuna communication za kihisia ambazo huwa zinajitokeza. Yaani kujua kwamba mtu ameridhika au hajaridhika ni kitu ambacho kipo so natural.
Mm.
Yes, kipo so natural. Kwa mfano, kwa kawaida sana mwanamke asiporidhika huwa anapata shida kumwangalia mwanaume usoni. Do you know that?
No, I didn't.
You didn't. Very good. Now you know. Mwanamke asiporidhika huwa mara nyingi sana anakuwa so active bado. Anakuwa very active kama hajaridhika. Anakuwa Yeah, anakuwa active, anakuwa na nguvu, anakuwa active, anaweza akajikuta bado kama ni maneno yakawa bado ni mengi.
Mwanamke. Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
She just all over the place. You see?
Yeah.
Kwa hiyo kuna point fulani huwa inafika mwanamke akiridhika, mwanamume huwa anaridhika pia. Kwenye hiyo point hutasikia maneno.
Okay.
Lazima kutakuwa kuna utulivu.
Yeah.
Lazima kutakuwa na hali fulani ya kila mmoja ana feel like yeah, you got me, ni umenipata na mimi nimekupata.
Oh yeah.
Na hii point isipofikia, hata kama hamjui kwamba mmeridhika, kuna kitu fulani kitakuwa bado kinapiga kelele ding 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 kwamba no, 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 something is wrong somewhere.
No, something in
Na wanaume huwa wana kaswali chao, wanaulizaga ulijisikiaje, did you enjoy? Na ukiona mwanaume anaanza kuuliza hilo swali, ujue tayari yeye mwenyewe kashaanza kuwa na mashaka, huu mchezo mbona kama nimezingua.
Oh.
Huwa wanajua. Lakini kitoshe tu kusema ya kwamba satisfaction ya mwanaume huwa inatokea moyoni, sio mwilini. Kile unachokiona mwilini sio satisfaction.
Mm.
Kwa hiyo kumekuwa na hatari mbaya sana sasa hivi kwenye jamii kwamba wanawake wanafundishana namna ya kumfanya mwanaume aejaculate haraka. That is totally wrong.
Mm.
Actually wanawake wanatakiwa wafundishane namna gani ya kumfanya mwanaume akawie ku ejaculate.
Mm-hmm.
Kwa sababu mwanaume anapo ejaculate haraka ndio inamfanya ashindwe kukuridhisha.
Mm. Mm. Kuridhisha.
Na mwisho wa siku akishindwa kukuridhisha hawezi kuridhika yeye.
Yes.
So you guys, ye wanawake mlipaswa mslow down.
Mm.
Hizi mambo za kufundishana makeke ya namna gani ya kumridhisha mwanaume, shut up. Achaneni nayo. You guys hamwezi. By the way, sisi ndo tunapaswa kuwaza namna gani ya kuwaridhisha nyie, not the otherwise.
Okay.
Kwa sababu kumridhisha mwanaume kwa tafasiri ya sasa hivi tulionayo ni simple sana.
Mm.
Simple sana. Yani haikuchukui nguvu kubwa sana kumfanya mwanaume ejaculate. Lakini kumfanya mwanamke afike climax ni jambo ambalo linahitaji concentration, linahitaji utulivu sana, na of course linahitaji mwanaume awe logical, asiwe emotional.
Ujuzi. Yeah. All right.
Sasa nyie mnafundishana kutufanya tuwe emotional, alafu mnashangaa kwa nini hatuwaridhishi.
Okay. Haya, Pastor Deo, my dear, this is Fix You with Amri.
Yeah, leo maswali magumu kweli ulisema eh?
Ni magumu.
Wow, haya.
Sasa nakuja swali jingine konki.
Yeah.
Wanawake, moja ya jambo huwa linatutatiza sana, naamini wanawake wengi, ili jambo huwa linatutatiza sana pale ambapo tunakuwa engaged na mwanaume, engaged yani kimahusiano, alafu siridhiki, mimi mwanamke siridhiki, and then lakini nampenda huyu kaka, namuelewa huyu kaka, asa inaniwia vigumu mimi kumwambia yani sifiki ndugu yangu, unaniacha Chalinze pale.
Yeah.
It's so hard kwa mwanamke kutafuta mbinu ya kumwambia.
Ya kumwambia.
As a result tunaanza kufake.
To fake. Yeah.
As a result tunaanza kufake. Kwa hiyo nakuuliza from a perspective ya mwanaume, mimi mwanamke nifanyeje ni ili huyu asiwe offended, kwa sababu wengi wanakuwaga offended na wengi wakiambiwa anakuacha hapo hapo, aya, unamshut down.
Yeah. Yeah, unam shut down kabisa. Yeah.
Kwa hiyo mbinu gani nzuri mwanamke aitumie kueleza hizo hisia zake bila kuharibu?
Muhimu kujua ni kwamba mwanaume asipokuridhisha anapitia wakati mgumu kuliko wewe unaopitia kumuelezea kwamba hujaridhika. Yeah, yani yeye anakuwa kwenye wakati mgumu kuliko ulioko wewe. Wakati wewe unatafuta namna gani umwambie mwenzako, kimsingi anapitia kipindi kigumu zaidi kuliko vile ambavyo unafikiria. Kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vinamwathiri sana mwanaume kisaikolojia ni feeling kwamba hana nguvu za kiume. Yani tu ile hisia ya kwamba sina nguvu za kiume kwa mwanaume, it's a crisis. Ni tatizo kubwa sana la kisaikolojia. Na huwa tunasema kitaalamu, ukitaka kumharibu mwanaume hata financially, ukamharibu ndoto zake, ukamharibu career yake, muaminishe ya kwamba hana nguvu za kiume. Umemharibia kabisa. Yani umemuondolea utulivu. Kwa sababu nguvu za kiume kwa mwanaume ndio kitu ambacho kinatengeneza balance kubwa sana yeye kujiona mwanaume.
Umemwondoa.
Once akihisi kwamba hana hizo nguvu, tayari ni shida. Kwa hiyo inapotokea kwamba ame underperform na ukaingia kichwa kichwa kumpatia hiyo taarifa, maana yake unachokifanya ni kummalizia kabisa hata ile stability ndogo alionayo. So nini mwanamke afanye? Cha kwanza, take it easy mwanamke, relax. Tatizo ninaloliona kwenye jamii sasa hivi ni kwamba wanawake wengi wamepania sana huu mchezo. Yaani unakuta mwanamke amepania, like ana shauku ya kufika huko kileleni kuliko kawaida. Number one, huu swala la kufika kileleni huwa ni kitu ambacho kinatakiwa kutokea naturally, sio kitu ambacho unapaswa kukiplan. Mara nyingi sana watu wanao plan kuridhishana huwa wanafeli kwenye kuridhishana kwa sababu wanakuwa na tension kubwa, na ni kama mtu ambaye anataka kusafiri kwenda Kigoma na yupo so anxious kufika badala ya kuenjoy throughout the process. Kwa hiyo kimsingi cha kwanza, you guys you have to relax kwanza, kwamba ameshindwa kukuridhisha, it doesn't mean kwamba ndio mwisho wa safari. Number one. Number two, sisi wanaume tukishakuwa disappointed ndani, namna nzuri ya kunirudisha kwenye mood ni ku make joke, kufanya masiara, kufanya utani. Ya, sisi wanaume kitu ambacho kikitupiga ndani huwa kwa ajili ya kurecover from that crisis tunafanyaga utani. Kwa mfano, unakumbuka kuna kituko fulani kiliwahi kutokea, dada mmoja aliwahi kuchoma nyumba akamteketeza mume wake na vitu kama hivyo. Tukio kwa mfano kama mwanamume ikitokea mwanaume labda amemuua mwanamke, huwa mara nyingi sana utaona the whole community iko very serious, wanakemea vitendo na nini, lakini ile kesi ilivyotokea wanaume wakaanza kufanya masiara.
Yes. Yeah.
Yani kama wakawa wanaanza kutengeneza vibonzo na nini. Sisi wanaume kitu kikiwa kimenipiga kihisia, in order to recover huwa nafanya joke. Sisi jambo likitugusa huwa tunafanya joke. Joke huwa inamfanya mwanaume a relax na asifeel kwamba yuko obliged, yani analazimika kulifanya lile jambo. Number 2. Number 3, jambo la tatu ni kwamba miongoni mwa kitu kinachoweza kurejesha nguvu za kiume kwa mwanaume kwa muda mfupi sana ni kumfanya acheke. Make him laugh. Yeah. Fanya acheke. Inaweza ikamrudisha over and over and over and over again. Sasa balaa naloliona lipo hapa kwamba cha kwanza wanawake huwa wanaassume kwamba swala la kumridhisha mwanamke ni jambo simple sana. Well, sio simple sana. Sio simple sana. Kwa nini? Si kwa sababu inahitaji nguvu nyingi sana, lakini ni kwa sababu inahitaji kutengeneza chemistry.
Kwanza, kwa sababu kwenye mimi nafundishaga saikolojia ya tendo la ndoa. Kuna kitu tunaita matching energy, yani namna gani ambavyo mnapokuwa katika hiyo activity mnaweza mka match energy yenu. Mmoja yuko juu, mmoja yuko chini, mnawezaje mkabalance hiyo energy mpaka mfike kwenye level moja? Msipoweza kufika kwenye energy, kwenye level moja ya energy, mmoja akawa na vibe kubwa, mwingine yuko low, hamwezi kuridhishana, haiwezekani, it's impossible. Huyu kapania, huyu mwingine hana mood, huyu kachoka, huyu mwingine ana nguvu, huyu mmoja sijui ana hasira, huyu mwingine nini. Hamwezi mkaridhishana kwa sababu in order kusatisfy each other lazima kuwa mna match hiyo energy. Kwa hiyo mwanamke lazima uelewe kwamba swala la mwanaume kutokukuridhisha sio jambo la ajabu, yani sio kwamba kuna dhambi ametenda, unless uniambie kwamba mlikutana sijui one night stand ndio nitolee hiyo. Lakini kama ni mmeo ambao upo naye kila siku, I think akifeli leo kuna kesho. Why don't you help the guy kujua kwamba you know what man, maybe umechoka leo, so just relax.
Yaani ngoja nikwambie Pastor Deo, changamoto iko hivi.
Yeah.
Huyu bwana amenioa, kwa let's say kwa mfano amenioa, niko naye every day, lakini hakuna improvement. Na changamoto inakuja hivi.
Kuna improvement.
Nimewahi kuwa labda na mtu fulani huko nyuma.
Mtu mwingine. Yeah, mna experience. Yeah.
Kuna namna alikuwa anafanya mimi naelewa, na kuna mahali nataka nimwambie sasa huyu bwana, yaani ukifanya hivi ukifanya hivi ukapita hapa tunatokezea Kibaha. Umeelewa?
Yeah, nakuelewa. Ndio maana nikasema kwa sasa namna nzuri ya kucommunicate na mwanaume ni kuifanya kwa namna ambayo ni ya masiara zaidi.
Iwe maskima, isiwe serious.
Yaani kumfanya asione kwanza umekuwa disappointed, kumfanya asione kana kwamba sasa ni ugomvi, kumfanya asione kana kwamba sasa umekwazika, kumfanya asione kana kwamba yeye amekuwa mbinafsi, kwamba sasa wewe ni mbinafsi umefika alafu mimi sijafika.
Okay. Unamcompare.
You see that? Yeah. Kwa hiyo ukimfanya awe comfortable ni rahisi kuanza kumguide. Japo lazima uwe makini pia, kwa sababu mwanaume unapoanza kumfundisha how to do it inamfanya a lose control, na mwanaume akisha lose control kwenye huo mchezo hawezi tena kukuridhisha.
Yes. Yeah. Basi tena.
Kwa hiyo lazima ujue kwamba ni namna gani ambayo unamfanya awe comfortable, ili tujue kwamba hili swala tunaolifanya ni swala ambalo ni collaborative. Yani hakuna anayejua kuliko mwingine, hakuna aliye mjanja kuliko mwingine, but we have to make this fun. Sasa kama tayari mlishatengeneza mazingira ya kwamba swala hilo ni jambo ambalo ni swala la kuentertain, sio swala la kukimbizana mfikishane kileleni, then ni rahisi. Lakini ikionekana kana kwamba lengo lilikuwa ni kufika kileleni, ile swala la kufurahia halipo, manake ndio hiyo tension mnaitengeneza.
Sio kuenjoy.
Otherwise priority inapaswa kuwa kufurahishana na sio kuridhishana. Katikati ya kufurahishana, kuridhishana kutatokea, kwa sababu ukweli ni kwamba hiyo point ya kuridhishana huwa inatokeaga by the way at the moment ambayo hata hatujui ni saa ngapi, kwa sababu pia inategemea mood ya mtu, inategemea ameamkaje siku hiyo, inategemea alijiandaje kisaikolojia.
Inakuwa rahisi. Yeah.
Hata yule ambaye umezoea kumridhisha kila siku, kuna nyakati huwa inatokea unaweza ukashindwa kumridhisha. Kwa nini? Hujui nini kimetokea masaa mawili yaliyopita hapo nyuma. So this is something ambayo watu wanapaswa ku low down their expectation, watumie hili tendo kufurahiana na kutengeneza fellowship rather than swala la kuridhishana.
Expectations.
Mimi kiukweli inanidisappoint sana kuona watu wanazungumzia kuhusu nguvu za kiume na kuridhishana, akati kimsingi wala haikupaswa kuwa discussion kwenye jamii.
Haya, hii ilikuwa mahususi na maalum kwa ajili ya watu ambao wako kwenye ndoa. Wewe unayetuangalia huko ukiwa single, pata ujuzi huu lakini kautumie ukiwa kwenye ndoa. Usije ukasema tunapotosha jamii. Bwana
Wasije watu wakaanza kwenda kufanya mazoezi huko.
kuna kamtu hapa kako single kanaangalia kwa makini, kaende ku practice.
Wamepania, washindwe na walegee kabisa. Yeah.
Na haya, nashukuru sana Pastor kwa jibu zuri. Naamini kabisa wanawake wamesaidika kwa sababu hili ni eneo ambalo kwenye conversation kati ya wanawake kadhaa lazima tu itaibuka lazima alafu sasa kibaya wanaulizana wao kwa wao.
Itaibuka, yeah, I understand. Wao kwa wao, badala waulize wanaojua, wanaulizana wao kwa wao.
Yaani tufanyeje? Tunaulizana sisi kwa sisi. Sasa hapa inakuwaje?
Yeah.
Alafu tunapeana zile solutions za kike. Lakini sasa hivi tumepata mwongozo wa kiume.
Yeah.
Kwa hiyo tukautumie na utusaidie sana. Pastor, unaweza kukuta mwanaume upo naye kwenye mahusiano. Mwanaume huyu anasaidia Watu wengi yani hata mtaani pale unapata sifa zake anavyosaidia watu wa nje, lakini inakuwa changamoto kurudisha msaada huo kwa mke wake.
Kwa mke wake, yeah.
Hapa tatizo linakuwa wapi?
Kuna uhusiano mkubwa sana baina ya mwanaume kutoa na mwanaume kuona kwamba yule anayempatia anamsaidia vipi yeye kujiona mwanaume. Yeah. Sisi wanaume, okay, labda niongee hii kwa sauti ya chini.
Dadavua kidogo.
Tuongee sauti ya chini. Huwa nasema wanaume wote ni wabinafsi.
Ah.
All men are selfish.
Okay.
Sisi huwa siku zote huwa hatutoi kabla hatujaona tumepokea nini. Yaani mpaka nione ninapata nini ndio natoa. Kwa hiyo mahali popote ambapo sihisi kwamba ninanufaika, huwa kuwekeza siwekezi. Ukiona mwanaume anatoa au anasaidia watu fulani, maana yake aidha kwa hao watu anapata social benefit au anapata financial benefit. Nikisema social benefit ni watu ambao pengine wanamsifu, wanamtia moyo, wanamfanya ajione jembe, wanamfanya ajione kwamba na yuko duniani ana survive na vitu kama hivyo. Kuna kitu fulani anakipata kwao ndio kina motivate kuwekeza kwa wale watu. Sasa anaporudi nyumbani kwa mke wake, swali ni je, mke wangu ana mchango gani kwenye kufanikiwa kwangu au kwenye kujifanya nijione vile ambavyo natamani kujiona? Sasa wana migogoro, mke ni mtata sana, ni vurugu mechi, na of course kila siku akiamka asubuhi kwenda kazini anaondoka na frustrations za mke wake, wamegorofishana. Haoni mchango wa mke au mwenzi wake kwenye mafanikio yake. Uwezekano wa kukata huduma kwa huyo mwanamke ni mkubwa. Kwa nini? Kuna kitu sikipati kwako ambacho kwa sababu sikipati sioni ulazima wa kuwekeza, kwa sababu huu ni mradi ambao haulipi.
Ah, okay.
Yeah. Yani hii project ya kwako mimi na wewe hailipi. Itoshe tu kusema kwamba mwanaume akikuoa ukawa mke haimaanishi kwamba kwake yeye ndio sababu pekee ya kumfanya akuhudumie. Unless ukutane na mwanaume ambaye yuko matured enough, amekomaa kiasi ya kutosha kuona kwamba hata kama unanikera kiasi gani na ni mweu kiasi gani, still napaswa kukuhudumia. Lakini mwanaume tu wa kawaida, average man, mwanaume tu wa wastani wa kawaida huwa hatoi kama hana anachopokea. Swali ni je, umempa nini mmeo kiasi cha kwamba akuhudumie katika kiwango ambacho unataka akuhudumie?
Ah, kwa mfano labda mimi mama wa nyumbani.
Wewe, yani sawa, I know. Kwa sasa mama wa nyumbani ndio justification kwamba anapaswa kukupatia?
Anapaswa.
No. Nimesema hivi, wanaume wote ni wa binafsi. Kabla hajakupatia, swali ni je, umempatia nini?
Yeye anakuwa ameshaona.
Anapata nini kwako? Anapata nini kwako?
Kwako. Kwao ni exchange.
Yeah, ni exchange. Sisi wanaume tupo hivyo, na ndio maana sisi wanaume ni wazuri sana kwenye business.
Unapaswa kuwa kuna exchange.
Because you know, sifanyi biashara yenye hasara. Unajua mwanaume, mwanamke anaweza kufanya biashara inayompa hasara kwa miaka 10. Hainaga faida, but she just doing it. Sisi wanaume, no way. If I don't get anything, I don't invest on that. Kwa hiyo hata kwenye mahusiano kwa wanaume it's a total business. Kama sipati kitu basi. Sasa angalia kilichotokea sasa hivi kwenye jamii ni kwamba wanawake wengi, this is very sad. Hii ni huzuni sana. Wanawake wengi sasa hivi kwenye jamii hawana zaidi ya kuofa zaidi ya sex. Yani zaidi tu akisha, yani sex ndio kila kitu. Yani baada ya hiyo hana chochote cha msaada ambacho anaweza akakitoa.
Nifiksie watu hapo kwanza.
Na ni hatari sana.
Yaani mpaka naona aibu mimi.
Kwa sababu sex mwanaume anaweza akaipata popote sasa hivi. Na imekuwa ni bidhaa ambayo ni bei rahisi sana. Wala hahitaji kupambana na kukuhudumia sana wewe ili aipate, kwa sababu akiwa hata na shilingi 2000, 3000, 5000, akitoa tu bia tatu, kuna mahali anaipata hiyo huduma. Wewe uko ndani ya nyumba ni mke, lazima ujiulize swali, hivi mimi apart from sex ni kitu gani kingine naweza nikaofa kinachoweza kuongeza thamani kwenye maisha ya huyu mwanaume? Kama iko kitu hauna, usilalamike kwamba upewe hela, kwa sababu kiukweli money is the reward after solving someone's problem.
Of course.
Pesa ni zawadi anayopewa mtu baada ya kutatua tatizo fulani.
Ndio.
Ukiwa na hela na haujatatua tatizo lolote mahali popote, hiyo hela tunaita pesa haramu.
Sasa wanawake wengi siku hizi wanakula pesa haramu kwa sababu kimsingi hawatatui tatizo lolote kwa waume zao, lakini wanataka hela. Sasa hiyo hela haipaswi kuwa nayo. Yaani hata mbele za Mungu you are not supposed to have money. Why? Kwa sababu you are not solving any problem. Sasa why? Unajua matatizo ya mume wako, unajua vipaumbele vyake, unajua stress zake, unajua mambo yanayomsibu, unajua hofu zake, unaweza kusolve hofu zake, unaweza kudeal na priority zake, unaweza kudeal na matatizo yake. Can you manage it? Akirudi na mizigo yake imemlemea, can you manage it? Na unataka pesa zake? You can't. Kwanza mimi nampaga sex ya kutosha. Yes, sex unampaga, lakini sex anaweza kuipata mahali pengine kwa bei rahisi kuliko kugharamia wewe. Sasa akugharamie wewe milioni au aende kuipata kwa shilingi 10,000.
Ah, hii ngumu kumeza leo.
Ngumu kumeza, eh?
Hii pasta, hii ngumu kumeza.
Yes, good. Ngumu kumeza. Ndio maana tukasema basi tuandike kitabu cha usiojua kuhusu wanaume ili angalau tu upgrade wanawake wawe na namna fulani ya ku add value kwenye maisha ya wanaume.
I say umeminya button, yani umeminya button kwa sababu jamii tuliopo sasa hivi it is so true. Apart from sex, a woman has nothing else to offer.
Hamna kitu. Yeah.
Na ukimkuta sana huyu mwenye cha kuofa, mitazamo iko ina shida. Yani ina shida. Yani kwa hiyo hapa sijui utusaidieje tuweze kujielewa sisi wanawake.
Kuna kitu ambacho
Especially huyu binti ambaye hajaingia kwenye ndoa huyu.
Kuna mtazamo ambao umejengeka, Irene. Si kweli kwamba wanawake hawana cha kuofa, lakini kuna mtazamo umejengeka, sio ni shetani au sijui ni kitu gani. Kuna mwalimu mmoja alikutokea duniani akawafundisha watu kwamba hitaji namba moja la mwanaume ni ngono. That's a lie. We don't need that. Hatuhitaji ngono. Hitaji namba moja la wanaume ni kujisikia mwanaume. Na ngono ni kasehemu kadogo sana katika hilo. Ila kuna mwalimu alidanganya. Kwa siku hizi wanawake wanapikwa kwenye hilo eneo. Na jamani, ingekuwa hitaji namba moja la wanaume ni iko kitendo huko pwani huko wanapofundishwa unyago wanawake, ndoa zingekuwa hazivunjiki. Kwa nini zinavunjika? Hakuna kiwango cha viuno na style ambazo unaweza kuwa nazo kinaweza kumkeep mwanaume. By the way, let me insist this. Ngono huwa haimkeep mwanaume. It's a lie.
Kweli?
Kabisa. Tena kwa taarifa yako, kama unataka kumpoteza mwanaume haraka, jifanye mjuaji kwenye swala hilo la ngono. Yeah.
Now you are telling me.
Tunachokihitaji ni mwanamke ambaye anaweza kunifanya nikauangalie ulimwengu katika picha pana zaidi.
Oh.
Someone who can inspire me to do great things. Awe na hekima ya kunifanya nione like, yeah, kuna kitu duniani ninakiaccomplish. Bila pressure, bila hofu, bila kunitishia, bila kunipigia makelele.
Wow.
Someone who can give me a space to be a man.
Wow.
Usiniingilie, yani niwe mwanaume na uwepo pale kunihakikishia kwamba yeah, I'm here behind your back and I can make you feel like a man. Yeah, that's now, yeah, hapo nasema yeah, now sasa nina kiumbe ambacho kweli kinanifanya niishi duniani. Ataenda kwa wengine lakini kwako atarudi. Atarudi anasema ili yule mwanamke ni hatari. Kwa sababu nikiwa na yule najiona kwamba I'm top of this world.
Na ndo hapo kumbe sasa leo umenifungua macho. Ndo unajua waga najiuliza, sio mimi tu, najua na wengi. Unakuta mwanamke ana haiba nzuri, ana haiba, I mean mwanaume ana haiba nzuri, mwanaume ni mzuri yani tuseme handsome whatever. Yani ukimwangalia na aina ya mke aliyemchukua unajiuliza, huyu jamaa
Tofauti. Kuna nini? Ameona nini pale?
kaona nini? Yani mbona alafu sasa unakuta ana historia ya kuchukua visu yani.
Visu ya ehe. Lakini kwenye kuoa ehe.
Alafu wife sasa. Yani unabaki unaangalia, huyu jamaa na huyu mwanamke imekuwaje? Lakini sasa tumepata jibu.
Picha.
Huyu mwanamke anamfanya huyu ajisikie
Sisi huwa tunajua. Sisi tunajua nani wa kumchezea na nani wa kumuoa, tunajua.
ala
Yeah, na ukijiweka katika namna ya kuchezewa utachezewa. Lakini wa kuoa tunajuaga, yani huyu hafai kuolewa. Ila atakuseti, atakwambia maneno yote ambayo unahitaji kuyasikia, nitakuoa, nitafanyaje. You know, wanaume tukiwa na malengo fulani na wewe, we can talk everything.
everything.
Na unaweza ukajihisi hakuna kama wewe, lakini litakalokutokea hutaamini macho yako. Kwa sababu kiukweli tunapozungumzia swala, mwanaume anapoanza kuangalia kwa habari ya maisha yake katika picha pana, huwa anajiangalia yeye kwanza, sio wewe. Na itoshe tu kusema wanaume sisi hatuoi kwa ajili yenu, yani sisi tunaoa kwa ajili yetu.
Sikuoi kwa sababu ni mzuri, sikuoi kwa sababu una shape, sikuoi kwa sababu una akili, sikuoi kwa sababu nini. Na kuoa kwa sababu najaribu kukuangalia hivi mimi kwa habari ya vision yangu, huyu mtu anafaa vipi? Nikiona unafaa na kuoa, nikiona ufai, forget about everything.
Basi.
Na for as long unapata sex bure bila gharama kubwa, haina shida, taendelea kufanya, lakini kukuoa sahau.
Alright, hiyo inaitwa Truth Be Told. Watazamaji wa SNS, this is Fix You with Kamrid, na niko na Pastor Deogratias Sukambi. Kichwa hatari huyo baba. Ndio maana watu wameomba, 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 na mtaomba na mtaomba mpaka mtaomba tena. Sasa tutoke kwenye hiyo topic, nataka nikulete mahali. Maanake kuna vitu vingi nitamani tuzungumzie, lakini tuje kwenye hiki cha mwanamke kupenda kwa moyo na mwanaume kupenda kwa akili. Unasema kwamba hata ujae vipi moyoni mwa mwanaume, mwanaume anapenda kwa akili.
Yeah.
Hata ujae vipi kwenye akili ya mwanamke, bado atapenda kwa moyo. Na kuna athari za kuswitch hivi vitu viwili.
Yeah. Sure.
Sasa hapo inakuwa em tuelimishe kwenye habari ya kupenda, kwa sababu yani sioni tofauti.
Yeah.
Mimi sioni tofauti.
Okay, very good. Unajua kwenye Petro wa kwanza sura 3 mstari wa 7 Biblia inasema wanaume waishi na wake zao kwa akili, eh?
Kwa akili, hiyo kweli.
Yeah, waishi na wake. Na wengi huwa wanashindwa kuelewa kwa nini tunaishi wanawake kwa akili. Mtu anayependa kwa moyo anakuwa emotional na anakuwa dhaifu.
Ah.
Yeah. Mtu anayependa kwa akili anakuwa more stable, anakuwa logical na anakuwa strong. Huwezi kuwa na control kwenye mahusiano kama you are emotional. Na huwezi kuwa controlled kama you are logical, kama unatumia akili. Huwezi kuwa controlled, huwezi kuwa chini ya kama unatumia sana akili. Kwa kimsingi, kwa asili mwanaume anapaswa kupenda kwa akili.
Okay.
Mwanamke anapaswa kupenda kwa moyo, kwa hisia. Nikizungumzia moyo nazungumzia hisia, emotions.
Ah, now I understand.
Nikizungumzia akili nazungumzia logic.
Aha, nimeelewa sasa.
Alright? Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu anayetakiwa kuestablish mahusiano ni mwanaume, na mahusiano yanakuwa established kwa logic, kwa akili, sio kwa hisia. Lakini anayetakiwa kureact au kurespond kwa habari ya huyu mwanaume anachokitaka ni mwanamke. Kwa ili mwanamke awe under submission ya mwanaume, lazima mwanamke awe emotional.
Like.
Na ili mwanaume awe kwenye control ya kumuongoza mwanamke, lazima mwanaume awe logical. Kwa nini? Kwa sababu tunapoingia kwenye mahusiano kuna wakati wa kutofautiana. Ule wakati wa kutofautiana, mwanaume akiwa emotional atashindwa kumanage hizo conflict. Ndio ile tunakutana na wanaume kampiga mwanamke, mwanaume kaenda kulewa, mwanaume kazila, mwanaume kamblock mwanamke, mwanaume sio kamnyonga mke wake. Ile ni dalili ya kwamba huyu mwanaume kawa emotional. Kwa hiyo anashindwa kumanage crisis zinazojitokeza. Na pale inapotokea mwanamke akawa logical kuliko mwanaume, uwezekano wa kumdestabilize mwanaume unakuwa ni mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu unakutana na mwanaume ambaye anadili na mwanamke ambaye ana high level ya reasoning. Yaani kiasi kwamba anayemcontain mwenzake ni mwanamke. Yaani mwanamke ndo anamcontain, anambeba mwanaume kwamba okay, anamuelewa, it's okay, anamuencourage, you can make it, unajua blah, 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 vitu kama hivyo. Hicho kitu ilitakiwa mwanaume ndo akifanye. Lakini on top of that, ili mwanamume aweze kufanikiwa kwenye maisha ya kawaida anahitaji kuwa stable emotionally. Na ili awe stable emotionally lazima awe na matumizi makubwa sana ya akili, aweze kujizuia. Kwa hiyo wanawake wanavyotaka wanaume wawapende kwa hisia, wanachokifanya ni kwamba wanatengeneza mazingira mazuri sana ya wanaume kuharibikiwa kimaisha. Unakuwa na mwanaume ambaye anachati na wewe mpaka saa 8 usiku, mwanaume ambaye kila wakati anakufuatilia uko wapi, umefanya nini, mwanaume ambaye morning Hi baby, I love you. Asubuhi I love you, saa 4 I love you, saa 7 I love you, saa 8 I miss you, saa 9 nini nini nini, mara ameacha kazi kakuletea maua, mara mchana kakuletea lunch box. Wewe una enjoy, lakini what you don't know about that man ni kwamba huyo mwanaume yuko unstable emotionally. Kwa sababu yuko unstable emotionally, hawezi kufanikiwa kwenye maisha. Kwa sababu mwanaume ili kuweza kumanage himself lazima awe sober, awe anatumia zaidi akili. Sasa kuna ile hali ya wanawake sasa hivi kuwa na shauku sana kuwa na mwanaume ambaye yuko na wewe, yani bumper to bumper mnaita, eh? Yani asubuhi, mchana, jioni yuko na nini na nini, mna enjoy. Lakini mwanaume yote ambaye yuko stable kiakili, mwanaume yote ambaye yuko stable emotionally, mwanaume yote ambaye yuko na vision kubwa, mwanaume wa hivyo hawezi kuwa romantic kama hivyo. Haiwezekani asubuhi I love you, saa 4 I love you so much, saa 7 I miss you, saa 9 sijui huyo mwanaume hayupo. Kwa hiyo kimsingi, ili uwe na mwanaume ambaye anaweza akakumudu mahitaji yako, Irene, lazima awe logical. Na ili awe logical inabidi awe na stability ya kihisia, na akiwa na stability ya kihisia hawezi kuwa romantic, kwa sababu romantic ni matokeo ya kuwa emotional. Itoshe tu kusema ya kwamba wanawake, itoshe tu kusema kwamba wanawake naturally ndio mnapaswa kuwa romantic.
Kwa hiyo wanaume ambao wako romantic.
Sisi wanaume tunapaswa kuwa na vision ili nikusaidie wewe ujue wapi unakwenda.
Wewe Pastor Deo, inakuwaje wewe, mbona kama una
Mimi sinasema hapa najua itakuchoma na wewe, lakini nikwambie kwa uzoefu wangu.
Mimi hapo mimi na kwa sababu tunataka vyote.
Nikwambie kwa uzoefu wangu Irene. Aha, mnataka vyote.
Vyote.
Sasa vyote hamwezi kuvipata.
Tunataka akili zako na tunataka uwe romantic.
Vyote hamwezi kuvipata, ila nitakwambia utavipataje. Vyote hamwezi kuvipata, ila nitakwambia utavipataje. Mambo mawili. Uzoefu wangu wa kudili na haya maswala ya wanaume wote unaosikia wamefanya unyanyasaji mkubwa kwa wanawake zao, picha lilianza walikuwa too romantic. Picha lilianza walikuwa too romantic
How?
kabisa. Yani tupo hivi, mwanaume akiwa emotional sana itakuletea maua, I love you. Ukimsumbua atalia, atakuja mpaka kwenu, atakulia, atakupiga magoti, atampigia simu mjomba, baba mkubwa, baba, yani hivi yuko hivi, anakupenda kuliko kawaida, yani hawezi kukaa mbali na wewe, yuko emotional, eh? Hizo hisia zikibinuka ukamkera, hizo hizo hisia atakupiga, atakubloku, atakutishia kisu, kwa sababu kimsingi huyo mtu kujishikilia kihisia ni ngumu. Kwa hiyo ukikutana na mwanaume ambaye yuko too emotional, stay away from him.
Ni tishio.
Ukikutana na mwanaume ambaye yupo too romantic, muogope.
Too romantic.
Too romantic. Yani ukimwambia sikutaki, jamani nitakufa, siwezi kuishi bila wewe, yani ui, kampiga mjomba, shangazi, anko, baba mkubwa, kafanyaje, kakuletea hela, kawa mwema, kakulamba miguu, kafanyaje, anakufa. Wanaume ambaye ana akili timamu, malengo yake huwa ni muhimu kuliko mahusiano. Ukimzingua anakwambia it's okay, na vitu vya msingi sana vya kufanya kuliko swala la kukimbizana na mahusiano. That's how a natural man should be. Ukiona mwanaume hawezi kuishi bila wewe, kuwa makini, kwa sababu huyo dalili ni kwamba ndani he is broken, anaanza kukutegemea wewe, na akisha kutegemea wewe manake sooner or later utalemewa na huo mzigo, na ukilemewa na huo mzigo utampush so hard. Ukimpush so hard utamprovoke, ukimprovoke atakuumiza.
Like.
Mwanaume anatakiwa asimame mwenyewe bila hata mwanamke, yani hata kama mwanamke hayupo, he has to stand on the ground na kufanya maisha yake yaende. Sasa bahati nzuri Irene, umekutana na mwanaume mwenye vision, hayuko romantic kabisa. Unawezaje kumfanya kuwa romantic?
Hapo kuna kuwaga na mtihani.
Nikufundishe sasa, niwafundishe na wana SNS. How do you make a visional man, strong man, tough man kuwa romantic? Wanaume wenye maono kama hivi nilivyo mimi, yani kwa mfano, kama nilivyo mimi.
Au sio? Basi sawa.
Wanaume wote wenye maono huwa ni tuna operate at a certain frequency maisha yetu. Yani huwa vision huwa ina tendency ya kumfanya mwanaume awe kwenye frequency fulani hivi, anakuwa kwenye namna fulani, ana pattern fulani ya maisha yake, na huwezi kumtoa kwenye hiyo pattern. Ana principles zake, ana misimamo yake, ana ratiba zake, ana namna anavyoendesha mambo, ana aina ya watu wanaowakubali. Na umtoi hapo, umtoi. Yani huwezi kumwacha atoke kwenye frequency zake awe busy na wewe eti kwa sababu unapenda maua, kwa sababu unapenda kwenda bichi, au kwa sababu nini. Hatoki. Wewe uta struggle. Yeah, he doesn't care. Sasa ili uweze Kumsaidia awe romantic. Ndio nilisema kwenye ile kipindi kilichopita, ingia kwenye frequency zake, shughulika na vision yake. Ukishaanza kumpush kwenye hiyo vision, huwa anaanza kurudi kukufanyia service wewe, kwa sababu anaanza kuona hii ni asset.
Anakuweka.
Kwa hiyo lazima nipambane niifanyie nini service ili iendelee kupush agenda zangu. Ukitoka ukaanza kumpa demand ya kwamba nifanyie hivi, nifanyie hivi, nifanyie hivi, anakuacha na utaamini. Na kama akikuoa atakuona, atakutia bench, ila atakuwa busy na mambo yake. Sio kwamba hakupendi, ni kwamba sisi we are objective oriented, tuko busy na vision kuliko mahusiano.
Alright.
Sasa wengine walikuwa wanasema kwenye ile iliyopita, wanaume wa siku hizi hawako hivyo, ukisupport yake ana throw away ya kwako.
Au anasema kwamba unaweza ukamsaidia ukampush kweli akafika mbali, alafu at the end of the day you are not in the picture.
Hao unazungumzia
Anakuacha.
mwanaume ambaye hana vision. Ni kwamba wewe ulikuwa unajaribu kuimprovise, kutatua matatizo ambayo yeye aliyashindwa. Hapa sizungumzii mwanaume ambaye unampa mtaji wa biashara. No, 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 no. Sizungumzii mwanaume ambaye unampangishia nyumba ya kodi. Let's move in, anakuja kukaa kwenye nyumba yako. I'm not talking about that. Sizungumzii mwanaume ambaye umefungua biashara akaimanage. No. By the way, marufuku kumpa mwanaume hela. By the way, marufuku. I'm telling you the truth. Usimpe hela, usimpangishie nyumba, asimove in kwenye nyumba yako. Sio mtaji, si umempa mtaji. No, don't do that. Sisi wanaume, ili kwamba niweze kujiona kwamba I'm in control of my own life, nipe space ya kupambana na matatizo yangu mpaka niyakamilishe. Shida mnayofanya wanawake wengi siku hizi ni kwamba mnatuoneaga huruma. Na sumu mbaya sana kwa mwanaume ni kumuonea huruma. Usimuonee huruma. Kama imefika kati anakwambia hana hela, muencourage kwamba mwamba anakuaminia, keep pushing, utazipata. Keep pushing. Nikuhakikishie, mwanaume yote ambaye utampa mtaji, mwanaume yote ambaye utampangishia nyumba, mwanaume yote ambaye sijui utamsaidia, sijui utampa biashara yako manage, mwanaume yeyote siku akija kupata stability ya kiuchumi 100% na kuhakikishia atakuacha, ataenda kwa mwanamke mwingine ambaye ataanza kufeel kwamba yeye sasa anamcontrol yule mwanamke, kwa sababu wewe hawezi kukucontrol, kwa sababu alifanikiwa kwa pesa zako, alifanikiwa kwa kukaa kwenye nyumba yako, alikuwa anaendesha gari lako. He can never be with you akifanikiwa. Never. Never. Nasema never.
Woo! Hey, yani mimi nimeelewa. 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 Sasa,
Inauma eh?
hii dozi ya leo ni nzito.
Hawezi.
Dozi ya leo tumekosa, eh?
Kwa sababu agenda ni ile ile. He wants to feel like a man. Hawezi kufeel like a man wakati ule ndio ulimpa mtaji. Hawezi kufeel like a man wakati wewe.
Kwa hiyo napaswa from the very beginning napaswa nijue vision ya huyu mwanaume.
Perfect. Makofi kwako tafadhali.
Alafu nikishajua
Ujue wewe nafasi yako kwenye ile vision ni nini.
ni ipi.
Namba moja, mwanaume hauelewi vision yake, kaa naye mbali. Namba mbili, huoni nafasi yako kwenye hiyo vision yake, kaa naye mbali.
Kaa naye mbali.
Usiingie kwa mwanaume kwa sababu anakupenda. No, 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 no. Ingia kwa mwanaume kwa sababu una nafasi ya kuplay, una role ya kuplay kwenye maisha yake. Kwa sababu habari ya kukupenda tu anaweza akampenda mwingine within no time.
Oh yeah.
Na bahati mbaya wanaume ambao hawana vision huwa wanaweza akakupenda wewe leo, kesho akampenda huyu, kesho kutwa akampenda yule. You know what? Kwa sababu maisha yao yana fluctuate, hawana frequency wanaotembea katika hiyo. Nilisema mwanaume mwenye vision huwa ana frequency fulani hivi. Kwa hiyo hawezi kudate na mwanamke yoyote. No, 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 no. Yuko so principled. Mwanaume asiye na vision, frequency zinabadilika. Ulivyokutana naye leo, baada ya miezi miwili atakuwa mtu tofauti na atakutana na mwingine atampenda kuliko alivyokupenda wewe, kwa sababu maisha yake yanayumba.
Alright. Sasa kumzungumzia huyo mwanaume mwenye vision huyo mwanaume mwenye vision labda tuseme ndio niko naye. Na umesema kwamba anapenda kwa akili. Mimi nitajuaje niko kwenye akili yake?
Actually huhitaji kukaa kwenye akili yake. Huhitaji kukaa kwenye akili yake. Isipokuwa ninaposema mwanaume anapenda kwa akili ni kwamba wanaume anapokuwa na wewe,
Yaani mimi mwanamke mimi nitajuaje au nifanye nini basi nikae kwenye hiyo akili hiyo? Yaani kwenye
listen up, huhitaji kuwa na mwanaume anayekuelewa au ambaye amekuweka kwenye akili yake. Unahitaji kuwa na mwanaume ambaye anajielewa, ambaye baada ya kuwa ameaccomplish shughuli zake za msingi, wewe utakuwa wa kwanza kupop up kwenye akili yake.
Okay. Alright.
Itoshe tu kusema kuwa na mwanaume ambaye anaweza akakusahau at a certain point of time, akafocus kwenye maisha yake. And then akishamaliza shughuli zake atasema, wow, I miss my darling. Wow, where is she? Na huyo ndio mwanaume pekee ambaye anaweza kukupa quality time. Au wengine, au hata kukupa quality time, atakupa frustration. Ila mwanaume ambaye ametoka kazini kwake, amemaliza mambo yake ya msingi, akija kwako atakuwa na energy ya kusema now I want to rest, let's have fun, kwa sababu kuna kitu nimekifanya. Huyu mwamba ambaye hata hamna cha maana alichokifanya tangu asubuhi mpaka jioni, hapo akupe wewe quality time. Atakuongezea mzigo kwenye maisha, atakuongezea stress.
Alright, najua kuna mwanaume atakuwa anajiuliza sasa, ili akae kwenye moyo wa mwanamke anatakiwa afanye vitu gani?
Yeah. Mambo matatu. Cha kwanza, mwanaume lazima uwe na upendo. Umhakikishie huyo mwanamke kwamba unampenda, no doubt. Cha pili, lazima uwe una uaminifu. Usiwe na sanaa, usiwe na maneno ambayo leo unafanya hivi, kesho unafanya hivi. Lakini usiwe tu ni mtu ambaye leo una mwanamke huyu, kesho una mwanamke huyu. Ya pili, uaminifu. Uwe na uaminifu, character.
Hapo ndo wanafeli sana.
Cha tatu, mwanaume inabidi uwe na uwezo wa kutatua na kumudu mahitaji ya huyo mwanamke. 3 U's, U tatu. Upendo, uaminifu na uwezo wa kumudu na kutatua mahitaji yake. Na hapa ninapozungumzia mahitaji, nazungumzia mahitaji ya kiuchumi, mahitaji ya kihisia. Mwanamke akiwa na mahitaji yake ya kiuchumi uweze kuyamudu. Ana shida ya hela, uweze kumpa hela. Mwanamke ana mahitaji ya kihisia, ana mastress yake, na uweze kumudu hizo stress. Kwa kauli hii ni kwamba sio kila mwanamke unaweza kuwa naye. We mwanaume unanisikiliza. Kumpenda ni jambo moja. Unaweza ukawa unampenda, sawa. Ni mwaminifu unajua, lakini uwezo wako wa kumudu mahitaji yake huna. Stay away from her.
Mambo
Yaani hiyo sio level yako. Kwa sababu kuna wanaume ambao wana force. Yaani mimi nampenda sana. Yes, lakini una maneno mengi, vitendo huna. Mwenzako anataka kama ni out umpeleke Mlimani City. Wewe una hela ya chicks yai.
yai vumbi pale mtaani.
Kaa mbali, usijipe stress, kaa mbali. Kwa kusema hivi ni vizuri nikawapa changamoto wanaume. Kabla hujaanza kukimbizana na mahusiano, jijenge mwenyewe kwanza. Build yourself up.
Sasa hapo mbona unawatisha kuoa, Pastor?
Sasa sio lazima uoe faster. Si ujite katika kipindi cha miaka 5 kabla hujaoa, si ujijenge. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja Irene. Sasa hii ni siri ambayo sikupaswa kuitoa, lakini ngoja niitoe. Kuna tofauti kati ya kuapproach na kupursue. Wanaume sisi jukumu letu ni kuapproach mwanamke, lakini jukumu la kupursue mahusiano ni la mwanamke, sio la mwanaume. Ukiona mwanaume ndio anapursue mahusiano, something is wrong. Ninyi ndio mlipaswa mtufukuzie sisi.
Hapo sijaelewa sasa.
Okay. Da, basi nisikilize kwa makini, utawasaidia na wengine. Naturally, nyie ndio mmepewa nguvu ya kupursue mahusiano. Sisi hatuna hiyo nguvu ya kupursue mahusiano. Sisi tuna nguvu ya kupursue dreams and vision, sio relationship. Kwa hiyo mimi mwanaume sitakiwi kumfukuzia mwanamke, natakiwa mwanamke anifukuzie mimi. Okay, niweke vizuri. Mwanamke ndio anapaswa kuwa busy na mimi. Mimi sipaswi kuwa busy na mwanamke. Ukiona mwanaume uko busy na mwanamke, maana yake kuna kitu fulani hakipo sawa kwenye moyo wa huyo mwanamke kuhusu wewe. That's why unatumia nguvu kubwa kuliko kawaida. Mwanamke akishakukubali moyoni, ukajaa vizuri, una upendo, una upendo, una uaminifu na una uwezo wa kumudu mahitaji yake.
Anajileta mwenyewe.
Atajiseti, yani atakuja mwenyewe, hutamtafuta. Na nyie mna hiyo energy ya yani nyie hiyo ku keep up na mahusiano, hi baby, darling, sweetie, umekula, umefanyaje? Nyie hiyo energy mnayo. Mimi nikikeep hiyo energy nashindwa kufanya kazi zangu. Umenielewa? Yaani nikianza kuwa busy na mwanamke, kazi zangu kazi hazitaenda ofisini. Siwezi kuconcentrate. Siwezi kuamka asubuhi nikaanza niseme ni post kitu gani cha maana kwenye Facebook wakati niko busy na Irene, hi baby, na chat.
Yeah.
Huo muda wa kuchat ilitakiwa ni concentrate kwenye mambo ya msingi.
Hiyo ni kwa sababu nyie mkifocus kwenye kitu kimoja ndo mmemaliza.
Yeah, tumemaliza.
My dear sis, we are all over.
Yeah, all over. Umeona sasa? Sasa inatakiwa mimi nikushawishi wewe ili uweze kuona kwamba nikipursue hii deal inalipa.
Sasa kuna ile style unakuta mwanaume amemkomalia mwanamke mwaka mzima anamfukuzia. Now that's very wrong. Mwanamke ukimfuata ukamwambia I love you, akamwambia I don't need you, achana naye.
Sasa
Kama una qualities atakufuata, kama huna atakutesa.
Kwenye dhana hiyo hiyo, Pastor Deo, nataka nikuulize swali. Hivi ni kuna shida yoyote mwanamke kumtongoza mwanaume?
Ya shida ipo. Shida ipo.
I mean, but why? Because mimi I like you.
Mwanaume ni mamlaka. Mwanaume ni mamlaka. Mwanaume ni mamlaka.
Kwa hiyo mimi kueleza hisia zangu kwamba unajua nini bwana, mimi nimekupenda Walter, nataka hivi na hivi na hivi.
Ni labda nikusaidie kuelewa. Mchezo wa mahusiano kati ya mwanamke na mwanaume ni haina tofauti na mchezo wa simba na swala polini. Simba ana sifa tatu za msingi. Kwanza, simba ananusa sana harufu ya swala alipo. Pili, simba ana spidi sana ya kumfukuzia swala.
Yes, yes.
Na tatu, simba ana ujasiri mkubwa sana wa kumapproach swala.
Yeah.
Swala ana sifa tatu za msingi. Sifa ya kwanza, swala ana spidi ya kumkimbia simba. Sifa ya pili, swala ananusa sana kujua simba yuko wapi ili amkwepe. Na sifa ya tatu, swala ana hofu sana dhidi ya simba. Mwanamke ni swala, mwanaume ni simba. Ukikuta polini swala anamfukuzia simba, huyo sio swala. Na hata simba atakimbia, atajua hapa huu ni mtego, huyu sio swala. Kwa sababu naturally swala hawezi kumfukuzia simba. Mwanaume yoyote ukimapproach actually unamfukuza, kwa sababu sisi wanaume tunapenda ile michezo ya kufukuzia. The more you give me the space to run, kukufukuzia ndio inanifanya ni feel like yes, mimi ni simba na sijala kibudu.
Haya, kwa hiyo sasa
Nimalize tu nikusaidie.
okay.
Mwanamke unayenisikiliza, unampenda mwanaume kiasi cha kufa, kufa na upendo wako tutakuzika. Don't tell me.
Asimwambie.
Asijishikilie.
Lakini kuna exceptions. Yaani kuna mtu akaenda akafu.
There's no exception. Utaumia. Hivi kwanza Irene, hivi unajua mateso huwa tunayopitia, mateso ya kukataliwa. Yaani umemfuata hivi binti akakwambia sikutaki. Hivi do you know the trauma tunayopitia? Tunayopitia.
No, I don't.
Nyie mtapitia, mnaweza kupitia hiyo trauma. Umemfuata mwanaume akwambia what? Kwani ni shilingi ngapi? Sikutaki. Utajiua wewe. You can't. Achana na hizo habari. Kabisa. Mimi nikwambie, hakuna kitu cha hatari kama mwanamke kusema kwamba anamapproach mwanaume. Ni mbaya kwa sababu mwanaume mwenyewe anajisikia powerless kwako.
Okay, sawa. Lakini kuna ile ambayo yani Pastor Deo, yani hapa kuna ile ambayo mimi naona signs, naona kabisa huyu mshikaji ananielewa lakini haniambii.
Mshikaji anayekuelewa alafu akwambii, huyo ni mshikaji ambaye hapaswi kuwa na wewe. Hana vigezo vya kuwa na wewe. Simba haogopagi swala, anapaswa akusome, akuelewe na akwambie. That's the man. Na hata ukiwa kama ni mwanaume anasikiliza hapa, hii mambo ya kutongoza mabinti siku hizi kwa emoji za WhatsApp marufuku. Kama mwanaume hajakutamkia kwamba I love you, I need you, usijiongeze. Siku hizi wanaume wanatongoza kwa emoji. Anakuweka kina kikopa, anaweka mara sijui nini, anafanya nini, baadaye mnajikuta mpo busy kwenye mahusiano, no commitment. No.
Anapaswa atamke.
Anapaswa atamke. Kama anaogopa kutamka, stay out of his life. Basi.
Bwana.
Wewe unakuwa unajua, kuna wakati unajua nimekutana na kesi zingine binti tuko ni mimi na yeye ni wapenzi. Ilikuwaje? Yaani ilikuwa tu natural. Natural kivipi? Yaani tulienda, tulienda, tulienda tukajikuta tumekuwa. Naambia wewe subiri. Ngoja upigwe tukio. Ngoja ukuta tu status ya mwamba kashaoa ndio utajua kwamba wewe ni mjinga. Mwanaume anakuseti tu unajaa. No, hiyo maana yake ni kwamba huyo mwamba hayuko serious na wewe. Kama yuko serious na wewe atakwambia.
Lazima matamshi ni muhimu sana kwenye hii.
Atacommit. Ni muhimu, matamshi ni muhimu sana.
Haya, jamani, dozi ya leo imekuwa nzito mno.
Yeah.
This is Fix You with Kamrin, na tuko tunafixiana hapa na Pastor Deo Sukambi. Ni mwandishi huyu, mwanasaikolojia, mchambuzi wa mahusiano, vyote vyake, na bila shaka amethibitisha hilo kulingana na vile anavyozungumza hapa. Ningekuleta wewe nikuulize haya maswali, sijui ungenipa majibu gani. Lakini yote heri. Kwa kumalizia Pastor, sasa Je, inawezekana mwanaume na hiki ni kitu huwa najiuliza na huwa naabisha kweli.
Yeah.
Na natamani kweli nisikie jibu lako.
Yeah.
Mwanaume na mwanamke wanaweza kuwa marafiki?
Inawezekana, lakini kuna utata. Inawezekana, lakini kuna utata.
Inawezekana, lakini
Iko hivi, tunasema vigezo na masharti lazima vizingatiwe.
yani wakawa marafiki kabisa purely, yani tunazungumzia hapa zero zero ku.
Yeah. Inawezekana. Inawezekana, lakini vigezo na masharti lazima vizingatiwe. Nini ambacho huwa kinapelekea urafiki wa msichana na mvulana unafeli na unajikuta ni aidha wanaweza wakakorofishana au wakajikuta wameidumbukia kwenye mapenzi? Sisi wanaume huwa hatufanyagi kazi bila malipo. Yaani huwezi ukanibebesha mizigo yako na majukumu ambayo mimi sijui nalipwa nini katika hayo majukumu. Wanawake huwa mnaweza mkabebeana mizigo yenu.
Yeah, sure.
Yaani mnaweza kukuta kabisa una mastress, unampelekea shoga yako. Huna hela, shoga yangu nikopeshe hela. Mara sijui nini, usingizi usiku huna, unamchatisha mpaka sana mwanamke mwenzako. Sisi wanaume we are not like that. Ukiona ninakupa muda wangu na chati nawe mpaka saa 6, kichwani najiuliza what do I get? Ukiona nakupa pesa yangu, sijui una shida, nikopeshe best yangu, sijui best, nikopeshe laki, nakupa. Okay, what do I get? Napata nini? Mara sijui una mastress yako unanitwisha mimi. Okay, fine. Mwanamume wewe unaweza ukamuona rafiki, lakini kwa urafiki wenu ukaanza kumtwisha mambo yako. Si rafiki, huna hela nisaidie, huna vocha nisaidie, una labda umekosa usingizi, best vipi, unachati naye, mara sijui bla bla bla, una mastress yako unampelekea. Kwa mwanaume swali ambalo lipo kwenye instinct yake ni kwamba napata nini? Akianza kuchoka kubeba mambo yako, kuna mawili yanatokea. Ni aidha arudi nyuma auwe urafiki, au promote uwe mahusiano ya kimapenzi, ili kwamba ajisikie kwamba anawajibika kwako kama mpenzi wako.
Kwenda level nyingine.
Kumbuka sio kwamba anakupenda, ni kwamba anataka kuyabeba yale majukumu yako ili kwamba awe na kitu ananufaika nacho na yeye kwako. Na iko ni kitu gani? Nisaidie kujibu. Ngono. Simple. Kwa sababu hiyo ndio namna rahisi sana ya mwanaume kujilipa kwa majukumu ambayo unambebesha.
Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi sana urafiki wa binti na kijana huwa unatokea, unaanza kuleta taharuki kwa sababu nyie huwa mnatutreat sisi kama wanawake wenzenu tukiwa marafiki. Kwa hiyo unaweza ukaanza kujikuta ukanibebesha majukumu yako, upo busy na mimi, mara niko busy kazini, niko busy kazini, jamani, kwani hakuna hata muda tuongee kidogo?
Na kufungukia nini.
Hey, I'm working. Lakini sasa kwa sababu ndio rafiki umejifanya wewe ndio rafiki unanimiliki, so you are all over the place. Kwa hiyo naanza kuona huyu sasa mawili, aidha ni pige nje au ni mpromote awe mpenzi.
Kwa hiyo nani ana determinant factor ya huu urafiki ni nani?
Kwa hiyo ilipaswa iwe mwanamke, lakini shida ni kwamba mwanamke huwa anaassume kwamba anadili na mwanamke mwenzake, sio mwanaume. Na ilipaswa kuwa mwanaume, lakini mwanaume pia naye huwa anaassume kwamba anadili na mwanaume mwenzake, hadili na mwanamke. Anaassume kivipi? Mwanaume ilipaswa mnapokuwa marafiki atengeneze mstari kwamba majukumu haya siwezi, yani siwezi kukupa hela, wewe ni rafiki yangu, siwezi kuchati na wewe mpaka saa 6 usiku, wewe ni you just a friend. Siwezi nikajikuta naanza kutembea kama nategemea kwenye glasi kwamba nisikuumize. You are just a friend, I should not care about you. Yani sitakiwi kuwa kwenye pressure ya kukukeep wewe because you are just a friend.
Kwa sababu wewe ni just a friend.
Yeah, just a friend. Na vile vile mdada alipaswa kujua kwamba mimi sitakiwi kumbebesha huyu mtu majukumu, sina vocha, it's my business, it's not his, he's a friend. Sina hela, it's my business, not his. Sitakiwi kwenda kumuomba hela, ni rafiki. Na hata kama nitamuomba, nitamuomba kwa maana ya urafiki, sio jamani nisaidie, yani nimebanwa kweli, yani usiponisaidia wewe mimi sina pa kwenda. Hiyo ni obligation tayari. Tunapaswa kujua kwamba unapaswa kumpa space huyu mwanaume aishi maisha yake as a friend. Tuna cross mstari bila kujua. Kivipi? Mwanaume anamruhusu huyu mwanamke kuwa free na yeye. Mwanamke anambebesha huyu majukumu mwanaume. Mwisho wa siku mwanaume anaona isiwe kazi, isiwe tabu. Na kupromote unakuwa mpenzi, nikishafanya sex na wewe it's over. Ndio maana wengi sana wanakuwa kama rafiki wazuri, wakiingia kwenye mapenzi wanaanza kuwa na bonge la tension. Kwa nini? They never loved each other.
Okay.
Mwanaume Alitaka kujilipa. Mwanamke naye alikuwa anaenjoy kuhudumiwa. Baada ya mwanaume kujilipa akagundua I don't need her. Na bahati mbaya wanawake wengi wana shida moja. Akishalala na wewe anaanza kufeel kwamba sasa ni wakati wa wewe kumhudumia na kulipa gharama zote za yeye kutoa mwili wake. Kwa hiyo pressure inakuwa kubwa, na pressure ikiwa kubwa mwanaume anaona cha mno nini. Mwanamke anasema, yani tulikuwa marafiki wazuri lakini he used me, he used me, yes, he used you because you used him.
Unatupa dozi baba.
Mlitumiana, mlitumiana na wewe ulimtumia.
Basi tuishie hapa. Alright, mwana SNS na mfuatiliaji wa kipindi hiki cha Fix You, kwa dozi ya leo bwana imetosha. Imetosha kwa hapa tulipofikia, naamini umepata vitu vingi sana. Huyu baba ataendelea kuja hapa kwa kadi. Yaani mtu hata komenti moja ukisema tunamtaka tena basi utamuona tena. Ukisema tu basi atakuja tena. Lakini ukisahihi ukimtaka tena inabidi uje useme aku address issue gani ili iweze kuleta impact.
Yeah.
Useme kabisa namtaka lakini tatizo langu ni hili na hili na hili, ili akija hapa aweze kukupa direct solution ya kukusaidia wewe.
Good.
Ulikuwa na mimi, jina langu naitwa Irene Kamugisha, nipo kwenye social media, nipo Instagram na siku hizi bwana nimeingia TikTok. TikTok kule ni moto. Watu kule wako active, sio walali, mimi sielewi. Yaani ni teknolojia inakotupeleka. Instagram utanipata Irene Kamugisha underscore, TikTok utanipata hivyo hivyo kama Irene Kamugisha kama lilivyo. Kwa hiyo ukija kule nitaweza kuaddress your issue, especially ukini DM. Nitaweza kuaddress issue yako na nitaifikisha direct kwa muhusika. Lakini pia ningependa umfuatilie Pastor Deogratias Sukambi ili uweze kufaidika na hichi ambacho anakitoa kwa jamii nzima.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Pastor Deogratias, utasema your social media accounts, your unapatikana vipi?
Social media account, yeah.
Yeah.
Yeah, well, good. Yeah. Mimi napatikana Instagram pia natumia Sukambi Deo, Facebook natumia Deogratias Sukambi, TikTok natumia Deo Sukambi, YouTube pia napatikana kwa Deo Sukambi. Lakini pia niwaombe mwezi wa 10 tarehe 22 niwakaribishe wakazi wa Dar es Salaam. Tutakuwa na kongamano kubwa sana hapa Dar es Salaam la family gathering ya family, na wewe unabidi uwepo Eileen.
All right, all right. I will be there.
Yes, tutakuwa na kongamano la family gathering. Pale utakutana na mimi nikizungumzia masuala ya familia, mahusiano, ndoa katika muktadha wa kisaikolojia na kibibilia pia. Kwa hiyo pale tunakata cross. Kwa hiyo karibu sana wewe ambaye ni mwanandoa, singles and everybody ambaye anahusika, basi njoo, haibagui dini yoyote. Tunafanyia katika ukumbi wa Rungwe Social Hall pale Afrika Sana kuanzia saa 7 kamili mchana mpaka saa 12 siku ya tarehe 22 mwezi wa 10. Kwa hiyo come and join there. Lakini pia kumbuka, pata kitabu cha Usiojua Kuhusu Wanaume.
Yeah.
Ni muhimu sana, kitakufaa, kitakusaidia sana kwenye mahusiano yako. Mimi nakupenda na yeah, I wish you all the best.
All right, guys, God bless you. Endelea kufuatilia Fix You, na ukiona umejikuta hapa SNS na huja subscribe, make sure you subscribe ili uweze kupata notification kwa haraka zaidi. Lakini share, comment and like ili tuweze kujua tunafanyaje. Asanteni sana, till next episode.